Mimi naitwa Aida Juma Maulid, mkurugenzi wa elimu ya juu Zanzibar. Maonyesho haya 18 ya TCU yamekuwa ya mfano na mimi nasema kwamba yamefanikiwa, yako katika ubora, na kwa sababu tumepata washiriki wengi, kwa sababu hata dakika ya mwisho pia wamejitokeza ambao wanataka kushiriki, na naamini kwamba wengine pia wameweza kukosa nafasi. Kwa hiyo siku za mbele ningetoa tu shauri kwamba wanaotaka kushiriki wajiandikishe mapema ili kuwe kuna nafasi kubwa. Lakini tunaondoka hapa tunaelekea Zanzibar ambapo kutakuwa na maonyesho ya elimu ya juu ambayo yatakuwa ya 4, ambapo yataanza tarehe 30 Julai na yatamalizika tarehe 5. Mpaka sasa ni taasisi nyingi ambazo zimethibitisha ushiriki, vyuo vikuu mbalimbali vya Tanzania, lakini pia taasisi za nje. Kwa hiyo tunaamini kwamba nayo pia yatafanikiwa na tunawashauri watu wote wanakaribishwa kushirikiana nasi. Kwa kweli ushiriki wa vyuo vya nje unawarahisishia wanafunzi ambao wanataka kwenda kusoma nje, kwa sababu vyuo vinakuja hapa nchini. Kwa hiyo wanaweza kupata elimu na kujua chuo gani nijiunge, na wanakuwa na uhakika kwamba haya maonyesho yako kwenye taasisi ambazo zinasimamia ubora wa elimu. Kwa hiyo wana uhakika kwamba wakijisajili kwenye vile vyuo wataweza kuwa wako safe kusoma. Global Education Link itakuwepo kwenye maonyesho ya 4 ya elimu ya juu Zanzibar. Wao ni washiriki wetu wa kudumu kwa sababu tangu tumeanza wanashiriki na sisi. Kwa hiyo na taasisi zingine, karibuni nyote na wanafunzi wote mje kutembelea mabanda ya Global Education Link ili mpate faida zaidi. Global Education Link pia vitaongozana na washiriki kutoka vyuo vikuu vya nje mbalimbali. Kwa hiyo wanafunzi, jamii itapata fursa kwenda kutembelea, kwa hiyo mnakaribishwa sana.